Hii ni simulizi ya Salome katika sehemu ya 19. Nikukaribishe sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kwa ajili ya kuweza kusikiliza simulizi hii katika sehemu ya 19. Ila ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, yani sehemu ya 18. Nakumbuka katika sehemu ya 18 tulikuwa tumeishia pale ambapo Salome tayari alikuwa katika ile hatua ya mwisho kabisa ya kuweza kupoteza uhai wake, kwa sababu hakuwa na msaada wowote pale ndani ya bahari, na kama tulivyokuwa tumeona kwamba baridi lilikuwa limeanza kumtesa binti Salome na kujikuta viungo vyake vyote vikiwa vimepoteza nguvu. Kwa hiyo Salome alikuwa amebakisha tu mkono mmoja juu na alikuwa tayari amesha tumbukia kabisa kwa ajili ya kupoteza maisha yake. Na vile vile tulikuwa tumemwona kwamba kijana Makriani, baada ya kuona ofisi yake ikiwa imeharibiwa sana, alielekea kule alipokuwa anaishi Michael, na tukujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimeendelea kwa Makriani na Michael. Kwa upande wa Rafaeli, yeye alikuwa amelala ndani ya gari na mke wake alikuja akamwagia pale maji ya baridi, na tukujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Sasa karibu sana katika sehemu hii ya 19 ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii ya Salome. Upo nami mimi hapa msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye anatokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Elias Mzwanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Ewe mwanafamilia wa Simulizi Arena, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo. Bonyeza neno subscribe hapo upande wako wa kulia, alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi nyingi ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Nikukaribisha sasa kusikiliza sehemu hii ya 19, Salome, sehemu ya 19. Sasa wakati Salome akiwa anaendelea kutapatapa pale ndani ya maji na mambo tayari yalikuwa yameshamfika shingoni, Afisa David muda huo naye ndio alikuwa ameamka, kisha akamwamsha mke wake. Si unajua tena, japo kuwa alikuwa ni mzee, ila alikuwa kidogo anahitaji kufanya mahaba ya uzeeni. Walikuwa wakipendana sana, lakini sasa kwa hali ambayo aliyokuwa nayo mke wake ilikuwa ngumu sana kwa Afisa David kuweza kufanya jambo lolote lile. Mume wangu, siko sawa kabisa, kwa sababu toka jana sijaweza kupata usingizi. Yaani sipate usingizi kabisa. Sijajua kwa nini nakosa usingizi, alizungumza mke wa Afisa David baada ya kumuona Afisa David tayari akiwa ameshampandia kwa juu. Tatizo nini mke wangu, eh? Kama mtoto wako kwa sasa yupo hapa ndani, tena kesho nafikiria kuwatoa out kwa ajili ya kwenda kumnunulia gari nzuri kwa ajili ya kutembelea. Sasa shida iko wapi tena, eh? Mpaka uweze kukosa raha mke wangu. Tatizo ni nini? Hata ushindwe mwenyewe kuwa na furaha. Nini tatizo mke wangu? Alizungumza Afisa David, na alikuwa akimuuliza mke wake huku akimtomasa katika mashavu yake ili aweze angalau kumweka sawa. Yani hata sielewi, najikuta nakosa raha tu. Tumbo langu linaniuma, tena tumbo la uzazi. Kila nikijaribu kulala nakosa kabisa usingizi, nahisi kama kuna jambo baya hivi linakuja katika maisha yangu, au kuna kitu ambacho kinatokea upande wangu muda huu, ingawa siwezi kujua ni kitu gani hicho. Hali ninayosikia hapa sio bure kabisa na wala sio hali ya kawaida.
Alizungumza mke wa Afisa David. Afisa David basi alijitahidi sana kumtoa wasiwasi mke wake na kumbembeleza kwa maneno matamu yaliyokuwa yamejawa mahaba tele. Hakika Afisa David alikuwa anatumia hekima angalau kuweza kumtuliza mke wake. Mke wake alitulia kidogo, alimvuta kifuani na kumlaza katika kifua chake huku akiendelea kumbembeleza mithili ya mtoto mdogo. Hakika Afisa David alikuwa na mahaba mazito sana kwa mke wake. Hayakuwa na mfano kwa mtu yoyote yule. Ilikuwa ni tiba tosha kwa mke wake. Hatimaye mke wa Afisa David alitulia, na kumbe ambacho kilichokuwa kinamtesa mke wa Afisa David si kingine bali ni Salome. Yani wakati huo Salome alikuwa tayari ndio anazama kule ndani ya maji na alikuwa amebakisha tu mkono juu. Kwa hiyo damu ndiyo ambayo iliyokuwa inamtesa mke wa Afisa David, kwa sababu yeye binti yake alikuwa ni Salome na sio Penina kama yeye ndivyo alivyokuwa anafahamu. Kwa hiyo kitendo cha Salome yeye kuwa katika hali mbaya kama ile kiukweli kilikuwa kinamtesa sana. Ila sasa kwa upande wa kijana Rafaeli, wakati huo Rafaeli alikuwa pale nyumbani kwake, na kama tulivyokuwa tumeona katika sehemu ambayo iliyokuwa imepita, Rafaeli alikuwa amemwagiwa maji na mke wake. Kiukweli Rafaeli alikuwa amekasirika sana. Yani hata mke wake hakutegemea kabisa kama kuna siku moja Rafaeli atakuja kukasirika namna ile. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona unanikosea heshima kiasi hicho? Kama ni dharau, hakika zimevuka kiwango. Baki peke yako sasa, acha mimi niweze kuondoka zangu. Danieli, naomba ufungue mlango haraka sana, alizungumza Rafaeli. Na hauwezi kuamini, Rafaeli usiku huo huo aliamua kuwasha gari yake na kuondoka zake. Hakutaka kabisa kuendelea tena kuishi katika nyumba hiyo ya isiyokuwa na raha hata kidogo, nyumba ambayo ilikuwa imejaa karaha kila muda. Kiukweli Rafaeli sasa aliamua bora kuelekea nyumbani kwa Afisa David ili kiwezekana aweze kuishi huko, na huku akitafuta namna nyingine ya kuweza kujinasua katika maisha yale ambayo aliyokuwa anaishi na mke wake. Sasa Rafaeli anaamua kabisa kuondoka pale nyumbani na hakutaka wala kumpiga mke wake. Hakuthubutu kufanya jambo hilo. Yeye aliamua tu bora aweze tu kuondoka zake. Mungu wangu, nimefanya nini sasa? Jamani, ameondoka kweli Rafaeli, lakini bado nampenda sana mume wangu. Nafanyaje sasa? Alikuwa akizungumza mke wake baada ya kuweza kuharibu mambo pale nyumbani. Hakika bado alikuwa anampenda sana mume wake, ila ndio hivyo sasa, gubu pamoja na wivu ndivyo vilivyokuwa vinamfanya kwamba afanye ndoa yake isiwe inaenda vizuri, na vile vile alikuwa akipata ushauri mbaya kutokea kwa mama yake. Yani mama yake na mke wa Rafaeli alikuwa akimweleza binti yake mambo ambayo kiukweli sio sahihi kwa mzazi kuweza kumwambia binti yake mambo kama hayo ili aweze kuishi na mume wake. Kiukweli Rafaeli alikuwa ni kijana ambaye ni mstaarabu sana na alikuwa akimpenda sana mke wake. Hakuwa mtu ambaye labda mtu wa kutumia asila yake kwa muda mfupi, hapana. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuepusha shari, lakini sasa hakika yaliyokuwa akimkuta yalikuwa ni mabaya sana. Sasa baada ya Rafaeli pale kuweza kuondoka, mke wake sasa anaamua kutoka pale na kuelekea chumbani kwa mama yake ili aweze kwenda kumuomba ushauri. Laiti kama angelikuwa analijua basi at least angekuwa anamuomba ushauri Sheila ambaye ni mdogo wake kuliko kwenda kumuomba ushauri mama yake, au bora hata angekuwa anajishauri yeye mwenyewe kuliko kwenda kuomba ushauri kwa mama ambaye kiukweli alikuwa ni kivuruge kweli kweli. Mama alikuwa hana simile huyo. Hakuwa mama ambaye Sahihi kutoa ushauri. Ni mzazi ndiyo, lakini hakuwa sahihi kumpa ushauri binti yake kwa sababu alikuwa anampa ushauri mbaya sana binti yake huyo. Sasa majira ya usiku huo Rafaeli alielekea nyumbani pale kwa afisa David, na alipofika pale ilibidi aweze kumpigia simu afisa David. Bahati nzuri afisa David alikuwa macho muda huo na alipokea simu ile kwa urahisi kabisa. Alimsikiliza Rafaeli na Rafaeli alimueleza kila kitu, nini sababu ya yeye kuweza kufika pale nyumbani kwake. Rafaeli yeye alikuwa anamchukulia afisa David kama ni mtu ambaye mzazi kwake, vile vile alikuwa ni mkubwa wake wa kazi. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuweza kuzungumza naye mambo mengi sana, hasa kuhusu familia yake. Basi Rafaeli anamweleza kila kitu afisa David, na afisa David anaamua kumuonyesha Rafaeli chumba cha kulala ili kesho ikiwezekana waweze kuzungumza, kwa sababu bado alikuwa anahitaji kumshauri juu ya masuala ya ndoa. Si unajua tena ndoa ya Rafaeli bado ilikuwa mbichi. Kwa hiyo afisa David yeye aliona bado kwamba hizo ni changamoto tu ambazo angeweza kukabiliana nazo. Kwa hiyo alimpa chumba tu kwa ajili ya kuweza kulala ili kesho yake waweze kuzungumza tena. Hatimaye Rafaeli anapumzika huku akiwa tayari ameshaambiwa kwamba mke wake ataitwa kesho yake ili waweze kuzungumza hapo nyumbani kwa afisa David. Basi asubuhi yake palipokucha, Aziza tayari alikuwa ameshaandaa chai, yani yule dada wa kazi alikuwa ameshaandaa chai na kuiweka mezani, maana alipewa taarifa kwamba nyumbani hapo kuna ugeni na aliyekuwa amekujia hapo alikuwa ni Rafaeli. Basi Aziza baada ya kuweza kupata habari hizo aliamua kuzipeleka moja kwa moja kwa Penina, kwa sababu Penina alionekana kabisa kuvutiwa na Rafaeli baada ya kuweza kumuona pale kwenye picha. Aziza yeye aliona bora sasa aweze kuwa upande wa Penina, kwa sababu si unajua alianza sasa kujipendekeza, kwa sababu alihisi Penina ndiyo mtoto wa, sio alihisi, anajua kabisa kwamba Penina ndiyo mtoto wa mama mwenye nyumba. Kwa hiyo ili yeye aweze kuishi vizuri basi katika nyumba hiyo ilibidi sasa awe sambamba na Penina na sio yule Mainda ambaye vile vile naye alionekana kumpenda sana Rafaeli na tayari alikuwa ameshazungumza naye usiku mmoja kwa njia ya simu. Sasa Aziza baada ya kuweza kufika pale chumbani ambapo alipokuwa amelala Penina, alianza kumwelezea juu ya kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa. Dada Penina, huwezi kuamini. Yule kaka yule Rafaeli ambaye ulimuona katika picha yuko hapa nyumbani tena, nasikia kalala hapa hapa nyumbani. Eti sijui alikuwa amekuja muda gani, ila muda sio mrefu atakuwa mezani na baba wa kinywa chai. Jitahidi kuamka mapema sasa uweze kumuona jinsi alivyokuwa handsome. Alizungumza Aziza huku akimwambia Penina maneno hayo. Wakati huo Penina bado angali alikuwa kitandani amejilaza, lakini sasa baada ya kusikia kwamba Rafaeli yuko pale nyumbani, hakika alijikuta akiamka haraka sana na kutoka pale kwa lengo la kwenda kumtazama Rafaeli, ikiwezekana hata aweze kuzungumza naye. Lakini muda huo Mainda bado alikuwa hajapata habari yoyote kwamba Rafaeli yuko hapo nyumbani kwao. Wacha nimtafute Rafaeli, nikichelewa tu huyu malaya Penina huyu na macho yake ya kudownload huyu anaweza kuniwahi. Alizungumza Mainda na habari hizo alikuwa akimweleza mama yake. Muda huo ilikuwa ni asubuhi na walikuwa wakizungumza huku wakiwa pale chumbani kwao. Sasa Mainda anaamua kuchukua simu yake na kubonyeza namba ambazo alizokuwa anazifahamu. My husband ndio jina ambalo lililokuwa limetokea katika kioo cha simu ya binti Mainda. Yani Mainda tayari alikuwa ameshamsave Rafaeli kwa jina la my husband, yani akimaanisha kwamba mume wake.
Na wakati huo bado alikuwa hajazungumza naye kitu chochote vile. Na ukicheki Rafaeli bado alikuwa ni mume wa mtu, lakini mtoto wa kike tayari alikuwa ameshajimilikisha. Sasa Rafaeli yeye akiwa zake kitandani anawaza sasa kuelekea kazini. Hapo hapo atake kumtafuta binti Salome, na alikuwa ajui wapi pa kuanzia. Ghafla mlango wake unagongwa. Anafungua mlango baada ya kusikia sauti ya Aziza binti wa kazi, ndiye ambaye alikuwa anagonga mlango huo. Karibu, chai iko tayari mezani. Aziza alimkaribisha Rafaeli kisha kuondoka zake pale chumbani. Mpaka muda huo simu yake ilikuwa bado inaita. Alivyotizama katika skrini, maandishi yakawa yaonekane vizuri kutokana na maji ambayo yaliyokuwa yameingia katika simu yake. Rafaeli anaamua kupokea simu ile hivyo hivyo, kisha akahoji, nani mwenzangu, maana simu yangu ina tatizo kidogo? Aliuliza Rafaeli. Mimi Mainda bwana, hapo tu umesahau hata sauti yangu, alizungumza Mainda kwa sauti ya pozi na madeko kidogo, ili aweze kumteka kidogo Rafaeli. Si unajua tena wadada wanaongea kwa mashauzi, na ndivyo alivyokuwa akizungumza binti Mainda. Mainda alikuwa akizungumza kwa sauti ya mahaba. Oh, Mainda, upo wapi kwa sasa? Aliuliza Rafaeli. Nipo hapa hapa nyumbani. Bila shaka si nyumbani kwa Afisa David? Ndiyo. Basi tutaonana, maana mimi niko hapa hapa nyumbani, nimelala hapa hapa nyumbani kwenu, alizungumza Rafaeli. Na kiukweli Mainda alishtuka sana baada ya kusikia kwamba Rafaeli alikuwa amelala hapo nyumbani. Wewe acha utani wako bwana, muda gani huko kuna mimi nimelala usiku saa 6, alizungumza Mainda, na alikuwa aamini kabisa kwamba Rafaeli yuko hapo nyumbani. Kweli tena ukiamka utaniona kama auamini, alijibu tena Rafaeli. Na Mainda wala hakuamini kabisa habari hizo. Haraka sana aliamua kukata simu hiyo kwa lengo la kuweza kutoka kuhakikisha kwamba kama ni kweli Rafaeli yuko pale sebuleni. Lakini wakati huo Mainda anataka kwenda kumuona Rafaeli. Penina naye alikuwa anakwenda kumuona Rafaeli, huku wote wawili wakiwa na dhamira moja tu. Wote walikuwa wanampenda Rafaeli. Rafaeli sasa anaamua kuamka kwa ajili ya kwenda mezani angalau kuweza kupata chai, maana alikuwa anahisi njaa sana kutokana kwamba hakupata muda wa kula kwa siku iliyokuwa imepita. Alikuwa na mihangaiko mingi sana hasa juu ya kumtafuta binti Salome, na mpaka muda huo hakuwa kabisa na uhakika wa wapi alipokuwa binti Salome. Sasa akiwa mezani muda huo anapokea simu kwamba Makrian na yeye yupo kituoni, anaomba msaada wake kwa ajili ya kwenda kumtoa. Unajua nini kilichotokea baada ya Makrian kuelekea pale nyumbani kwa Michael? Basi Makrian yeye alipokuwa amefika pale nyumbani kwa Michael alikwenda kuzichapa kweli kweli. Yani walizipiga sana marafiki yao. Walikuwa tayari sasa wameshaingia kwenye uadui mkubwa sana, na yote ilikuwa imesababishwa na mapenzi tu. Yani Salome ndiyo alikuwa amewaingiza katika vita kubwa sana marafiki wawili, Makrian na Michael. Wivu wa Michael wa kipumbavu ndiyo umesababisha mpaka waweze kuingia katika mtafaruku mkubwa sana. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea ni Makrian kupambana na Michael, na mwisho wa siku Michael alijikuta akipasuliwa vibaya sana, yani damu zilikuwa zikitoka. Hakuna mtu yoyote ambaye aliyeweza kwenda kuamua ugomvi huo kwa sababu vurugu zake zilikuwa sio za nchi. Yani kama mnapita karibu na barabara hivi, vumbi lilikuwa linatimka kiasi kwamba mnaweza ukashangaa ukapitishwa kituo kwa sababu kituo ukioni. Yani ndio ugomvi ambao uliokuwa kati ya Michael na Makrian. Mwisho wa siku polisi wanakuja pale na kumchukua Makrian, huku Michael akikimbizwa hospitali kwa sababu alikuwa ajitambui. Sasa Makrian ndiyo anajikuta yupo kituoni na alikuwa akimuomba msaada Rafaeli ili angalau aweze kumtoa. Hayo ndio alikuwa ametokea kwa Michael na Makleani. Haya sasa wenyewe walikuwa wakigombana bila ya kujua kwamba Salome mwenyewe hatajulikani yupo ahela ama yupo duniani. Yani hali ilikuwa mbaya sana kwa binti Salome. Sasa habari hizo zilizokuwa zimemfikia Rafaeli, kiukweli Rafaeli alichoka sana. Yani kabla hata hajanywa chai, mambo ndiyo yalikuwa yameanza kujitokeza tena upya. Mke wake anasumbua nyumbani, mambo ya Salome nayo ndiyo yalikuwa haeleweki, na hilo lingine ndiyo kama hivyo tena limetokea kwa nani? Kwa Makleani. Yote hayo ilitakiwa aende kuyasovu kijana Rafaeli. Kiukweli Rafaeli alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Yani huo ndio wanaume sasa, sio jinsia, bali wanaume ni jinsi ya kuweza kutatua matatizo yote ambayo yanayokukabili. Ndio kama hivyo ujue mpenzi msikilizaji, yani mambo yote ambayo yanamtokea hapo kijana Rafaeli, kama akiweza kuyatatua basi huo ndio wanaume, sio kukimbia tatizo bali kulikabili tatizo. Basi wakati hayo yote yakiwa yanaendelea hapo, Penina naye ndio alikuwa amefika hapo mezani na kukuta watu wakiwa wanakunywa chai. Shikamo mama. Penina alimsalimia mama yake wakati huo jicho lake likimtazama Rafaeli ambaye alikuwa mezani kwa ajili ya chai. Marahaba binti yangu. Rafaeli, huyu ni binti yangu anaitwa Penina, binti yangu kabisa. Ya ndio binti yangu ambaye wa kumzaa. Penina, huyu anaitwa Rafaeli, ni rafiki wa baba yako, pia kwangu ni kijana wangu, hivyo kaka yako kabisa, na mke wake pia, na imani atakuja hapa, utamfahamu na yeye pia na mtafahamiana, maana baba yako ana mpango wa kumuita hapa. Hivyo ukihitaji kutembea kama unajihisi kuchoka, basi unaweza kwenda kutembea kwa kaka yako. Alizungumza mke wa Afisa David na alikuwa akimtambulisha Penina kwa kijana Rafaeli bila kujua kwamba binti yake ambaye ni Penina tayari alikuwa ameshazama katika mapenzi na kijana Rafaeli. Sasa Penina anamshika mkono kijana Rafaeli huku akiwa na tabasamu. Nafurahi sana kukufahamu, karibu sana nyumbani, alizungumza Penina huku akiachia tabasamu. Basi walipopeana mikono kwa mara ya kwanza kabisa, Penina anashikana mikono na mwanaume mtanashati. Yeye alikuwa ameshazoea kushikana na wale vijana wa Uswahilini wale, vijana wa Uswahilini choka mbaya, vinyunya wa kinasi yao. Sasa leo ameshikana na Rafaeli, mwanaume ambaye kiukweli alionekana kumpenda sana, kijana mtanashati, kijana mwenye pesa zake. Sasa wakati hayo yakiwa yanaendelea hapo mezani, Mainda na yeye anaamua kutoka kule chumbani na anatokea hapo sebuleni. Anamuona Rafaeli akiwa pale dining akipata chai. Bila shaka yule ni Mainda. Rafaeli alijikuta akizungumza kabla hata hajatambulishwa. Ndiyo, ni mimi, hata hujakosea. Mainda naye akawahi bila ya mtu yoyote kujibu swali lile ambalo alilokuwa ameuliza Rafaeli. Kwani mnafahamiana? Afisa David aliamua kuuliza huku akiwa na tabasamu, lakini Penina kwake ilikuwa mbaya sana. Mainda huwa anazungumza naye mara moja moja, ni mcheshi sana, mchangamfu, na nilivyomuona nikahisi kwamba ni yeye. Alizungumza tena Rafaeli na Afisa David pamoja na mke wake wala hawakuchukulia uzito sana swala lile, lakini Afisa David akaamua kumuuliza Mainda, Mainda, ulipataje namba za Rafaeli? Aliuliza Afisa David. Na kiukweli swali hilo lilikuwa zito sana kwa binti Mainda kwa sababu namba ya Rafaeli yeye alikuwa ameiba kutokea katika simu hiyo ya Afisa David.
Sasa atamjibuje mjomba wake huyo? Na alikuwa ni mjomba wake kabisa, japokuwa yeye alikuwa alijui hilo. Ila sasa wakati Mainda bado akiwa anajifikiria cha kufanya, padre akiwa kanisani baada ya kuweza kuamka, aliamua kuelekea madhabahuni kwa ajili ya kwenda kumuombea binti Salome. E Mungu, popote alipo huyu binti, naomba umlinde na awe salama. Kwa nguvu zako na uwezo wako, ninahitaji kukutana naye akiwa salama kabisa. Wewe Mungu ndiye unaweza kumlinda Salome dhidi ya watu wabaya na kubakia salama katika maisha yake yote. Fanya juu chini, binti yule awe salama. Binti yule hana hatia yoyote ile, wala hana hata makuna mtu yoyote yule. Naomba upigane kwa ajili ya Salome. Yalikuwa ni maombi kutokea kwa padri akimwombea Salome wakati huo asitambue kwamba Salome yupo katika hali mbaya sana, yani tayari yalikuwa yameshamkuta mambo mazito sana. Haikujulikana kama ni mzima au amekufa. Sasa nini hatima ya Salome? Nini kitatokea endapo padri huyo akija kupata taarifa kwamba Salome labda amepoteza maisha? Nini kitatokea endapo Rafaeli naye atapata taarifa kwamba Salome amepoteza maisha? Nini kitaendelea kati ya Penina na Mainda ambao wote wametokea kumpenda kijana Rafaeli angali Rafaeli ni mume wa mtu? Nini kitaendelea kwa upande wa Makriani pamoja na rafiki yake Michael? Basi kwa leo ningesema tuweze kuishia hapa katika sehemu hii ya 19 ili kuweza kujua nini ambacho kiliendelea. Tukutane tena katika sehemu ya 20 ya simulizi hii ya Salome. Ulikuwa nami muda wote, mimi Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Elias Mzuanda. Nambari yake ya simu ni 0654 73 17 42. Niseme shukrani sana kwa kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipande hiki cha 19. Bye bye na siku njema. Tukutane katika kipande cha 20.